Tuzungumza naye hapa. Njoo tuzungumze naye. Njoo mjomba, mjomba njoo, mjomba njoo. Mambo vipi mjomba?
Poa.
Unaitwa nani jina lako?
Godi.
Nani?
Godi.
Bwana Godi shabiki wa Yanga eh? Nataka unitajie wachezaji wa Yanga unaowapenda.
Sraksinda.
Nani?
Sraksinda.
Mwingine?
Kokotonombe.
Mwingine?
Yakuba.
Mwingine?
Lamin Molo.
Mwingine?
Pesa Toto.
Mwingine?
Nchimbi.
Mwingine?
Lamin Molo.
Lamine Moro au sio?
Tajie.
Na mwingine?
Mwingine Adeun Sare.
Adayum Saleh. Mwingine?
Mwingine Chikalo.
Bwana huyu ni shabiki kijana mdogo kabisa wa simu wa Yanga, ametamba kabisa kwamba yeye ni shabiki wa Yanga, alafu pili ametaja wachezaji takriban 11 wa timu ya Yanga. Mjomba, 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 umeanza kuipenda Yanga lini? Lini unaipenda Yanga tangu lini? Zamani? Baba akakufundisha kuipenda Yanga, unaipenda Yanga mwenyewe?
Naipenda mwenyewe.
Wewe mwenyewe? Haya, leo matokeo yamekuwa sare 0-0, unajisikiaje?
Sikia poa.
Unajisikia?
Poa.
Poa. Bwana basi sasa ngoja niongee na baba sasa. Bwana kiongozi, mambo vipi?
Poa mjomba.
Bwana, matokeo yamemalizika kwa goli 0-0. Wewe ni shabiki wa timu gani kwanza?
Mimi ni shabiki wa Yanga Afrika.
Na huyu mwanetu eh?
Mtoto wangu ana miaka 6.
Ana miaka 6. Mbona anajua wachezaji wengi wa Yanga namna unamfundisha au yeye mwenyewe tu?
Ye mwenyewe kwa sababu mimi ni Mkongo.
Ah, wewe ni Mkongo eh?
Napenda sana Yanga. Napenda sana Yanga.
Yaani nini kinakufanya upende sana Yanga? Nini?
Kwa sababu Yanga ni timu nzuri, napenda sana Yanga. Mimi mwenyewe ni mcheza mpira.
Kanyaga.
Na wakanyaga.
Bwana huyu kweli player, kweli player, kweli player. Sasa Yanga yako imetoka sare 0-0 mchezo wa pili huu. Yanga pointi 2 mchezo miwili, goli 1. Kwa wewe mchezaji mpira, unafikiri ni kitu gani kinaikwamisha Yanga mpaka sasa kwenye mashindano haya ya Kagame?
Kwangu mimi sijashangaa kwa sababu najua kuna watoto wadogo ndio wanacheza. Unajua kina Makambo, Mayele bado hawajaanza. Kwangu ni kawaida. Ni mambo ya mpira, lakini mechi ya tatu tutashinda kwa sababu najua kocha ataweka mambo sawa. Bado ni vijana, watoto wadogo, bado uzoefu hawana. Lakini mechi ya tatu mambo itakuwa fresh. Timu yetu ni nzuri. Tunaunga timu, tutaweka mambo itakuwa sawa.
Sasa wewe shabiki wa Yanga, unajua mpinzani wa Yanga ni Simba eh?
Najua.
Mafanikio ya Simba unazungumzaje ukiangalia Yanga yako hivi?
Simba kwa kusema ukweli, Simba kama player, Simba ni timu nzuri, wamejiandaa, wamechukua ubingwa mara 4 mfululizo, wamechukua FA mara 2, wamecheza mara 2 klabu bingwa, wamefika robo finali. Kwa hiyo siwezi kubeza Simba. Simba ni timu nzuri. Nawaongeza sana mashabiki wa Simba na uongozi wa Simba mo fresh. Na sisi Yanga mambo itakuwa vizuri, tutaweka mambo sawa kwa sababu ni muda, si unajua? Unakumbuka miaka iliyopita, mwanangu. Unajua miaka iliyopita Simba pia ilikuwa na yumba. Lakini waliweka mambo sawa. Kwa hiyo hata Yanga pia tutaweka mambo sawa, mambo itakuwa fresh.
Nini cha kujifunza Yanga kwa Simba? Kitu gani Yanga atakao jifunze haraka sana kwa Simba hii? Yaani kitu gani wajifunze Yanga kwa Simba ili kuna mahala waende?
Yanga bila wajifunze wasajili wachezaji sahihi. Wawe serious. Viongozi, GSM, viongozi, makatibu wote waweke mambo sawa, mambo itakuwa fresh. Kwa sababu Simba ni timu ya muda, wamejiandaa. Simba babaiki, Simba ni watu ambapo wameandaa timu muda mrefu. Ndio maana Simba akitoa huyu, anaingiza huyu, anaingiza kifaa. Kwa hiyo na sisi Yanga pia tutaweka mambo sawa.
Leo Manara ameomba msamaha Yanga. Wakati anashukuru anamaliza mambo yake, kaongea na waandishi habari akasema, ndugu zangu Yanga, kuna pale naweza kuwa wakati nafanya kazi yangu niliwakosea, akaomba nisamehe, na akasema hata usajili wenu sio mbaya sana. Manara ameondoka Simba. Wewe ni mshabiki wa Yanga, una miss nini kwa kitu ambacho Manara alikuwa nacho kwenye ushabiki wenu wa Yanga na Simba?
Manara kwangu mimi alikuwa mshabiki mkubwa sana, alikuwa mtu ambapo alikuwa anavuta mashabiki wa Simba njooni uwanjani, si unajua Manara ni shabiki pia, unaelewa. Mimi siwezi kumchukia Manara. Manara mimi nampenda sana kwa sababu ni mtu ambapo akongea tu waandishi habari kama nini hapa, mashabiki wanajaa uwanjani. Kwa hiyo kwangu mimi Manara namumiss sana. Kwa sababu gani? Katoka Simba. Angekuwa tu Simba, lakini najua kila kitu kina mwisho wake. Alianza na Simba ya mateso, sasa hivi Simba imekuwa Simba mafanikio. Sio vibaya. Mimi nampongeza, aendelee na kazi yake popote.
Atakuwa anaendelea na kazi yake huko.
Wakongo watano mpaka sasa hivi ndani ya kikosi cha Yanga. Tuisila Kisinda yumo, Mukoko Tonombe yumo, Heritier Makambo yumo, Fiston Mayele yumo, Juma anasemekana Shaban Juma naye anakuja. Sita, si kuna siri gani hapa ya Wakongo na Yanga?
Kwangu kwa sababu nakumbuka Pepe Kale, mwanamuziki wa Kongo, kuna mimba ambapo alimba ya Yanga Afrika, si unaikumbuka eh?
Nisikumbuke, hebu niambie kidogo nikumbuke.
Yanga Afrika, Yanga Afrika wa kimataifa. Si unakumbuka eh? Ehe, kwa hiyo Yanga kwangu mimi ni timu ambapo Wakongo wanapenda sana.
Nyumbani kabisa.
Nyumbani wanapenda sana Yesu. Umeona sasa hivi tuna wachezaji 6 wamekuja Yanga. Kwa hiyo Wakongo wenyewe wanajituma sana Yanga. Unakumbuka miaka nyuma tulikuwa na Kabanda. Kashafariki. Unakumbuka eh? Ehe, Raul Shungu alikuwa Lupopo, namfahamu kocha anamjua, kina Mulinga, si unajua. Hata Simba pia kuna Wakongo lakini sio sana. Mwini Zaira kocha wangu. Kwa hiyo Yanga mimi naomba tu viongozi wajitahidi. Wajitahidi kama Mo anajitahidi na Simba, anaweka hela, mshahara mkubwa, posho, unaelewa? Anaweka mambo sawa, hakuna vurugu vurugu. Yanga mimi naipenda sana na mwanangu tunapenda sana Yanga. Alafu mimi naishi mwenyewe ujue. Mimi nalea mwenyewe baba. Mimi na kaka we.
Mama yuko wapi?
Mama niachana naye.
Kwa sababu unajua ni Mkongo, ni raia, Kikongo kinapigwa, Kikongo, Kifaransa, Kilingala.
Lingala, Kifaransa naongea.
Sasa bike yangu nakupa hii. Nataka uongee na Wakongo man. Naongee na wanayanga Kikongo namna gani ambapo msimu huu unakuwa na matarajio kwa klabu yenu ya Yanga. Ongea na wanayanga Kikongo au Kifaransa kabisa.
Kifaransa. Bakongole nyonso ngai kombo na nga Fiston, bato babenga na kombo Mputu, nga azalaka na Kawe. Nazoyebisa bakongole nyonso, nayebisa bakongole nyonso Yanga ane oyo kozala Yanga ya sika. Eza Yanga ya sika. Siko toza na ba joueur 6 bauti Congo ya Vita, toza na Héritier Makambo, toza na Mayele, toza na Tonombe Mukoko, toza na Kisinda Tusila. Donc nayebisi bakongole nyonso to continuer ko supporter da Yanga Afrika, nde équipe na biso tolingi makasi. Donc to supporter Yanga, to supporter Yanga, Yanga ane makambo ya bien ezali. Totika Yanga te. To supporter Yanga, to supporter Yanga. Yanga nde équipe na biso. Donc tolingi Yanga, ngai bino bino boyebi Fiston alingi Yanga makasi. Bakongole tu boza nsima Yanga, makambo ya bien ezali. Botala makambo ya Kagame te, toke 2-0. Kagame eza match d'entraînement, mais championnat koya na Coupe d'Afrique Yanga pe aza qualifié, makambo ekozala bien.
Nakubali.
To supporter Yanga.
Huyo ni shabiki wa Kikongo wa Yanga. Naachana naye bwana, shukrani sana mzee mwenzangu.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup ndo maana
Je salue tous les Congolais. Merci. Merci. Asanteni sana.
asanteni sana. Merci beaucoup, merci beaucoup.
Kwa jina mimi naitwa Fiston Mputu.
Sio Mputu, Troso Mputu au Tipi Mazembe ndugu yake au Mputu ni maana yake nini?
Hapana, kwa uwezo wa mpira, kwa sababu mpira na uweza sana. Ndio nipewa jina.
Bwana, vumbi la Kongo vipi?
Wewe anajua, muulize huyu. Huyu anakii sana kumuuliza maswali hapa, hata jina lako anaandika.
Kweli?
Chekechea.
Kocha wa Yanga anaitwa nani?
Eh?
Kocha wa Yanga anaitwa nani?
Kuna kaze na kocha Yanga.
Basi kocha wa Yanga anaitwa nani? Niko ndo mimi naondoka. Kocha huyu mpya Nabi au nani?
Wa
Wa Yanga, mbona ananiangusha nkali?
Yanga.
Nisaidie.
Nabi.
Asante bwana, huyo ni shabiki. Bwana, asante. Motema Mbongo, Sambale, Sambavie, Kasavie, Sambebe.